Mamia ya wanachama, wapenzi na washabiki wa chama cha ACTWazalendo wamejitokeza kuwapokea wagombea wao wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bernard Membe na urais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad walipowasili Unguja baada ya kupitishwa na chama chao. Faruk Karim na taarifa zaidi.
Viongozi hao waliwasili kwa usafiri wa boti kutokea Dar es Salaam, ambapo wakiwa pamoja na kiongozi mkuu wa chama hicho cha ACTWazalendo Zitto Kabwe walianza safari ya kuwasalimia wafuasi wao katika mitaa mbalimbali ya Malindi, Darajani, Michenzani, Maisara na kuishia makao makuu ya chama hicho yaliyoko Vuga, huku wafuasi wajipanga barabarani wakishangilia chama chao hicho cha ACTWazalendo na kutaja maneno ya viongozi hao wa juu na wagombea wa chama hicho. Wakiwa hapo katika makao makuu walipata fursa kutoa salamu zao kwa wanachama na wafuasi wa chama hicho, ambapo ahadi za mabadiliko ya sekta mbalimbali za kijamii katika kisiwa cha Zanzibar zilitolewa na viongozi wao kutekelezwa endapo watapata fursa ya kuongoza Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuahidi kampeni za kisasa na kitaalamu na kuzungumzia pia na baadaye na wanahabari.
Chetu imetoa nafasi mtu yoyote ambaye anajiunga na chama ndani ya siku 7 baada ya kujiunga ana haki ya kugombea nafasi yoyote ile, na wanachama wote wana haki sawa. Hakuna mwanachama mpya wala mwanachama wa zamani. Na ndio maana mmeona imekuwa ni rahisi sana baada ya shusha tanga pandisha tanga, chama chetu yani sasa hakionekani wala kwamba kilikuwa kuna ACT na kulikuwa kuna watu ambao walikuwa chama kingine wameingia. Ni kwa sababu ya utamaduni huo wa kitaasisi ambao tumekuwa nao kwamba watu wote ni sawa mara baada ya kuwa wamechukua kadi ya chama.
Huku ni kila mtu ana debate mpaka mnafikia maafikiano. Hiyo ndio demokrasia ya kweli ambayo mimi nimeipenda sana. Lakini sio hilo tu, ACTWazalendo hawapendi maonevu ya aina yoyote. We angalia lolote linalotokea nchini, iwe mtu amepotea, iwe mtu amebambikiziwa kesi, iwe mtu amefukuzwa nchini, iwe mtu biashara yake imefungwa, ni chama kimoja tu kinachoamka na kukemea, kimoja tu, ACTWazalendo.
Wamepewa 2 months wa Zanzibar, 2 months miaka yote. Hatujui kwa nini mwaka huu tume hii ya Mheshimiwa Hamid wakatoa siku 15 wakazitoa nje, hatujui kwa nini. Ha? Lakini la pili ni kwamba yako mambo mengi sana sana sana. Je, vipi mtaweza kuyakava yote hayo? Sisi bwana ni watu ambao mahiri, we have experience. Hizo siku 45 hizo tutajipanga vizuri, tutajipanga vizuri, yale mambo ambayo yanawagusa wananchi hayo na to concentrate upon.
Utambulisho pia unatarajiwa kufanyika kisiwani Pemba, huku jeshi la polisi limepongezwa na wananchi na uongozi wa chama hicho kwa kuhakikisha maandamano na mapokezi hayo yamefanyika kwa usalama na utulivu, ambapo jeshi la polisi liliweka doria na ulinzi mitaa yote ya msafara hiyo iliyopita. Kutoka kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.